Shughuli za nini? Za nini? Za nini? Na shughuli za dunia inafanya nini? Inalisonga lile neno. Mtu anaweza kuwa aliokoka vizuri kabisa, alikuwa na bidii nzuri kabisa, alikuwa ni mwombaji mzuri kabisa, alikuwa anampenda Mungu kabisa, alikuwa anaogopa uzinzi na uasherati, alikuwa anaogopa kusema uongo, alikuwa anaogopa, alikuwa na hofu ya Mungu kabisa. Lakini shughuli ya nini? Shughuli ya nini? Ya dunia na nini? Na udanganyifu wa mali unalifanya nini? Unalisonga lile neno, linaishiwa nguvu, linakosa nguvu ya kustawi, linakosa nguvu ya kumtawala huyo mtu, inakosa nguvu ya kumwongoza huyo mtu, na mwisho yote udanganyifu wa mali na shughuli za dunia itaanza kumwendesha huyo mtu, na huyo mtu atakuwa anawaza tu utajiri, anawaza tu kufanikiwa, anawaza tu hivyo. Na Yesu akasema kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ambapo watu walikuwa wanawaza tu maendeleo, walikuwa wanawaza tu mapesa, walikuwa wanawaza tu pesa, walikuwa hawana haja ya kuomba tena. Wakaona hakuna shida kuomba tena, hakuna haja kusoma neno, hakuna haja kuhudhuria ibada za katikati, hakuna haja, hakuna haja. Wanawaza fedha, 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 fedha. Anasema ndipo mwana wa Adamu atakapokuja. Hakuna wakati ambapo leo kanisa limekuwa dhaifu, watu wa Mungu wamekuwa dhaifu, wamesongwa na shughuli na udanganyifu wa mali kama nyakati tulizo nazo. Kanisa lenye watu 100 siku za katikati utashangaa lina watu wawili, na watu watatu, na watu watano, na watu sita, na watu 10, na watu 15, na watu 20. Hilo kanisa manake si kanisa la waenda mbinguni. Hao ni mbuzi ambao waliashirisha kwenda mbinguni muda mrefu. Ndio maana mtu kushinda ibada anaweza kaona cha kawaida, anaweza kaona kitu cha kawaida tu. Zamani ilikuwa watu wanaohudhuria Jumapili kwa Jumapili ni watu wa dini. Lakini leo makanisa mengi yanajiita ya kirokole yamechoka, yamekuwa kibibi kikongwe, anatembelea kimkongojo hivi.